Asante kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari, na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Rais wa Ufilipino amewataka mamea, wabunge pamoja na majaji wanaojihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya kutangulia wenyewe gerezani kabla hajawakamata. Na chama kikuu cha upinzani nchini Afrika Kusini cha Democratic Alliance kimejivunia ushindi wa asilimia 38.37 ya kura iliyopata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Godfrey Kusolwa anakuja na mkusanyiko wa taarifa hizi.
Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amewataja hadharani na kuwahusisha maafisa wakuu wa serikali yake na ile ya awali na mtandao mpana wa ulanguzi wa madawa ya kulevya nchini humo. Wakuu hao ni pamoja na mamea, wabunge na majaji wa taifa hilo, ambapo Rais Duterte amewataka wajisalimishe mara moja kwa idara ya usalama inayopambana na ulanguzi wa mihadarati, la sivyo watachunguzwa. Akizungumza na wananchi kwa njia ya runinga baada ya kuwataja viongozi hao kwa majina yao moja baada ya mwingine, rais huyo amewataka vigogo hao kutangulia korokoroni kabla hajawakamata. Tukirejea barani Afrika, chama kikuu cha upinzani nchini Afrika Kusini Democratic Alliance DA kimejivunia ushindi wa asilimia 38.37 ya kura iliyoipata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mjini Johannesburg. Katika uchaguzi huo, chama tawala nchini Afrika Kusini African National Congress ANC kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa mjini Johannesburg pata asilimia 44.55 ya kura pekee. Kwa mujibu wa matokeo hayo, ni wazi sasa chama cha ANC kinatakiwa kuunda serikali ya muungano na vyama vya upinzani, hali ambayo haijawahi kutokea katika historia ya taifa hilo. Na polisi nchini Macedonia wamesema watu takriban 20 wamepoteza maisha katika mafuriko makubwa yaliyokumba mji mkuu wa Skopje usiku wa kuamkia leo. Magari yamesombwa na maji wakati barabara za kuzunguka mji huo zikiharibiwa vibaya na mafuriko, huku vitongoji kadhaa navyo vikiwa katika hali mbaya. Lakini kwa mujibu wa utabiri, mvua zaidi zilitarajiwa kunyesha majira jioni.
Mwisho wa habari kimataifa. Na sasa niangalie ujumbe mfupi ambao umenitumia hapa kupitia akaunti yetu ya Facebook kuhusiana na swala la Tanzania kuweka misingi bora ya kuwainua wanasayansi chipukizi. Kuna ujumbe hapa kutoka kwake Hussein Nasoro wa Nzega. Yeye anasema ni mkali wa Sound Media Team Tanzania. Siku zote nyumba huanza na msingi, pia hatua nzuri huenda ikasaidia kufikia Tanzania ya viwanda. Huo ni ujumbe wake Hussein Nasoro wa Nzega. Deogratias Kazimili wa Tanga, yeye anasema ni kweli lazima misingi thabiti iwekwe, hususan masomo ya sayansi kwa wanafunzi mashuleni, vinginevyo tutapaka rangi upepo. Na ujumbe mwingine kutoka kwake Richard Bukombe wa Geita anasema ni jambo zuri, maana itasaidia kuongeza wataalam ili kuweza kufanikisha sera ya Tanzania ya viwanda kwa kiwango kikubwa, pia kwenda sawa na teknolojia inayokuwa kwa kasi. Asante kwa wote ambao mmeshiriki kututumia ujumbe mfupi kupitia akaunti yetu ya Facebook. Nimpishe sasa mwenzangu Fatma Likwata kupeleke viwanjani pamoja na kuhitimisha Clouds Habari.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.